Mwangalie Lanzimeni, mwangalie refa. Huwezi ukasema Yanga wanabebwa.
Anabebwa.
Yanga kacheza jana, si ndio? Anapumzika leo, kesho, kesho kutwa anacheza.
Anatwanga.
Yanga daraja la Mamelodi Sundowns na Yanga Chagamba havifanani, lakini angalia bato alotoa Yanga kwa Mamelodi Sundowns.
Yaani mechi yenyewe mpaka kuna kipindi ukaniuliza hii mechi kweli leo?
Ehe. Mechi kweli ipo kwa sababu unaona shamla shamla zote zipo Chagamba.
Ziko
Tunaelewa Chagamba, tunaelewa wapi watu wanataka kutupeleka. Ndio. Mwangalie Jonathan Ikangalombo.
Mtu alifunga goli lake la kwamba mpira ni udhulumishi.
Unamuona na mimi napenda kweli hata hiyo vali mimi natamani sasa hivi duniani ifutwe. Kuna matukio mengine tunatakiwa tuyazungumzie, lakini na Kaizer Chiefs watu wote tulikuwa tuna tahadhari.
Kuna matukio tunayakosa tuyazungumzie.
Wachambuzi, wachezaji, viongozi, mashabiki vile vile.
Miraji msogea kwanza.
Kwa sababu sinajua mitaa bado sijaijua vizuri.
Hajaona plate number huku inakaaje, msogea kwanza aione.
Kama umeiona?
Sisi kwa pamoja tunakwambia Idi Mubaraka kwa wanafamilia wote ambao kwa wao leo ni siku kuu ya Idi, lakini kwa wale ambao bado wanadaiwa siku moja, itabidi tu msubiri muimalize hiyo siku ili mkamilishe siku 30, alafu moja kwa moja Idi itakuja. Lakini kwa sisi huku leo ni siku kuu. Miraji, kwema? Lakini
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
kwema ndani ya jumba.
Alhamdulillah Chagamba. Nimetoka kuswali.
Ndani ya jumba.
Nipo ndani ya jumba leo.
Bwana, ukumbuke kwamba jana kulikuwa kuna mchezo Young African alikuwa akicheza CRDB Cup ama FA Cup, ambapo alikuwa akimkaribisha Songea United pale KMC. Na magoli ni 2-0. Young African akisogea katika hatua inayofuata kwenye kulitetea taji lake la FA ambayo amelichukua msimu uliopita. Lakini mechi inayokuja na kubwa zaidi ni Al Masry akimkaribisha Simba pale Suez Canal Misri. Na hivyo vyote viwili vimetuweka mbele yako wewe ili tuweze kuvizungumzia, huku mimi na Miraji tukiwa Johannesburg, South Africa, Menton Road, ambapo huku inapatikana Menton Media Center. Hapa ndiko ambako tulipo mimi na Miraji mara moja. Miraji, mchezo wa jana, tukiachana na yale ambayo yameonekana ndani ya mchezo, sisi tuliangalia marudio. Nataka tuzungumze kitu kimoja. Kuna wengi wamelalamika kusema kwamba lile goli ambalo lilifungwa la kwanza ambao Pacome alikwenda kutoa assist, lile goli lilikuwa tayari mpira kabla ya Pacome kuupiga ulikuwa umeshatoka tayari. Na hapo ndipo palipobeba skendo ya mchezo wa jana. Kwako maoni yakoje kwanza?
Ni kweli hiyo. Ukiangalia marudio ya video ile unaona kabisa mpira ulitoka. Lakini mwangalie refa alikuwa wapi? Mwangalie linesman alikuwa wapi? Huwezi ukasema Yanga wanabebwa.
Huwezi ukasema Yanga wanabebwa.
Mwangalie linesman, mwangalie refa. Huwezi ukasema Yanga wanabebwa.
Anabebwa.
Refari hakwenda na tukio, alikuwa mbali, alikuwa anakadiria. Umeona? Na ukiangalia movement ya watu walikopo pale ndani walikuwa ni wengi. Ushanielewa? Na sehemu alikopo yeye ni ngumu sana kuona ule mpira kama umetoka.
Kwa sababu hakutembea na tukio.
Mwangalie linesman, hakuwahi yeye kufika. Linesman anafika tayari mpira upo kwenye neti.
Watu wanashangilia.
Wanashangilia.
Wewe unawaambia watu kwamba wasishangilie kwa sababu ulitoka.
Sasa unasemaje Yanga wanabebwa? Ushanielewa? Mimi tafsiri ya Yanga anabebwa, linesman au refa tukio alione.
Alafu aseme kwamba sivyo lilivyoonekana.
Lakini kama atakuwa mbali ni matatizo yao yale yale. Wanapenda kuchezesha baadhi ya mechi kwa kukalili.
Kwa kukalili.
Kwa sababu Pacome kashaingia ndani, lile ni goli tumisubiri nijiandae kuita kati.
Niweke kati.
Si unanielewa Chagamba?
Lakini Miraji huoni
Kwa hiyo ni madhaifu ambayo marefa yanawashusha sana CV zao. Hawaendani na matukio. Umeona? Wasaidizi wa marefa wakati malanzmeni, hata marefa wenyewe wakati hawatoi ushirikiano mzuri kwa marefa wa pembeni. Kwa hiyo unakuta Chagamba wote wanakuwa na mapungufu kwenye goli kama lile. Refa wakati na mapungufu na malanzimeni wa pembeni wana mapungufu. Kwa sababu gani? Hawakuwa sehemu husika kwenye tukio. Kuliona vizuri ile tukio. Wao ilitakiwa Pacome aseme mpira umetoka, asimamishe. Hata kama ndo mimi.
We naipeleka hiyo.
Sio Pacome, mimi hapa. Nashangilia na tunaondoka.
Utajua wewe sasa.
Tutajua wewe.
Lakini Miraji pale mchezaji kaona kabisa hii inaichukulia nje ya chaki.
Chagamba. Chagamba. Ukiwa mchezaji mpira, huwezi ukasema ule mpira umetoka hata kama unaongoza goli 8.
Lakini Miraji, kuna jambo moja pia, kuna mtu aliwahi kusema kwamba mpira ni udhulumishi.
Na mimi napenda kweli hata hiyo vali mimi natamani sasa hivi duniani ifutwe. Kuna matukio mengine tunatakiwa tuyazungumzie, yani kibinadamu zaidi.
Kuna matukio tunayakosa tuyazungumzie. Yaani kimakosa makosa hivi.
Lakini we kidogo sasa hivi hata mtu akifinywa tena twende kwenye vali.
Kwenye VAR kwa tukaangalie kwanza amefinywa finywaje.
Yaani kuna penalti zingine bwana Chagamba bwana.
Yaani wewe acha tu Chagamba. Mchezo wa mpira bwana Chagamba, mimi napenda kidogo kuna matukio fulani yawepo. Tunawazungumzia marefa, tunazungumzia mabeki wakatili, tunazungumzia viungo wakatili. Yaani sasa hivi unajua, sasa hivi unajua Chagamba, Ulaya magoli ya mkono unajua hautoyaona tena.
Rafu fulani hivi, faulo fulani za ajabu. Hayapo.
Tusubiri hapa hapa Bongo, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Chemaloni Fondo ndio yatapigwa. Lakini baba Ulaya, haya, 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 haya.
Wanalifuta.
Sasa magoli kama hayo kwa kipigaga kina TNN, mbona kina Diego Armando Maradona, wakina Samuel Eto'o Fils.
Watu washashangilia linaondoka.
Yaani mtu kesho unatamba, unaambia mimi forward yangu mimi anakupiga goli lolote.
La mkono lakini goli. Miraji, tukitoka kwenye tukio la jana ambalo lilisababisha goli la kwanza mpira kutoka nje ukarudishwa ndani ukawa goli.
Ndio.
Kiwango cha Young African mimi nilitamani kuona Songea wanakufuata goli 5 jana. Na nilikuwa naona muda kabisa kama wameshaelekea kibla. Yaani nilivyokuja kuona matokeo ni 2-0, nikatamani niangalie ilikuwaje mpaka Young African wameshindwa kufikisha goli 5. Wakaambulia goli 2. Yaani mimi nikiona timu kubwa imekutana na timu ambayo uzani wake hauko sawa, natamani kuona 5 kama zetu tulizozoea.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja, subiri nikwambie kitu kimoja.
Tuwasifie Nanze.
Umeona wiki hii kuna michezo ya karibu sana. Kuna michezo Yanga kacheza jana, si ndio?
Ya karibu.
Anapumzika leo, kesho, kesho kutwa anacheza.
Anatwanga.
Achezi da, anacheza Tabora. Manake timu inaweza kaa inaondoka leo. Ushanielewa? Sasa kwa mazingira ambayo unahitaji wewe, umeona ni ngumu sana kufanyika. Ushanielewa? Yanga walichokifanya wao ndio kitu ambacho tulichokifanya sisi. Ni kupita. Hivyo vitu vingine vitakuja baadaye. Umeona? Mbele tuna kitu kikubwa sana kuliko hiki tunachokifanya. Ingawa hiki ni cha hatari, lakini hawa tumewazidi kuliko hao tunaenda kupambana nao. Yanga alishapoteza pointi 3 kwa Tabora. Umeona? Kwa hiyo focus yake yote ipo kwa Tabora. Ndio maana jana mashabiki mpaka msemaji wametangulia Tabora.
Yaani mechi yenyewe mpaka kuna kipindi ukaniuliza hii mechi kweli leo
Ehe. Mechi kweli ipo kwa sababu unaona shamla shamla zote zipo Tabora.
ziko Tabora.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo nguvu kubwa sana anaweka Tabora, na ukija kuangalia ligi ya msimu huu ni ngumu sana. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Ndio maana ina matukio ya ajabu sana. Kwa hiyo alichokifanya Yanga kuhakikisha sisi tunakwenda robo finali.
Hatua inayofuata
Na Yanga jana akacheza vizuri, kuna wachezaji wamepewa nafasi, unaona kabisa jinsi wanavyojitafuta. Mwangalie Jonathan Ikangalombo.
mtu aliyefunga goli lake la pili
Unamuona kabisa ni mchezaji ambaye umeona anaenda kutuhakikishia kama yeye anatoka kwenye uchezaji mzuri anaenda kuwa mchezaji bora.
anatoka kwenye kuwa mchezaji mzuri.
Anaenda kuwa mchezaji bora. Yeah.
Mbona hapa Miraji kama kuna watu
Kila mechi anaopewa unamuona jinsi anavyobadilika. Sijui unanielewa? Mchezaji mzuri ni yoyote tu ambaye anacheza mpira ni mzuri. Sasa anafanya mazoezi, hawezi kulingana na wewe usiofanya mazoezi. Ila mchezaji bora ndio hapo, hawezi kulingana na wewe. Ndio Jonathan Ikangalombo anapewa nafasi, unamuona ni mchezaji wa aina gani. Maana yake kama ataendelea kupewa nafasi kwenye michezo ambayo tofauti, mabadiliko, Chagamba, hey, ataimbwa sana yule mwamba.
mingine mabadiliko yake yanaweza kawa hatari. Miraji sasa ataimbwa sana.
Ataimbwa sana.
Miraji, kuna kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi sijakielewa. Mwanzoni wa msimu wakati unaanza nilikuuliza nani Duke Abuya ni kama amekuja kumzima kabisa mwanangu wa simu Mudathiri haya.
Ya, kiungo fundi.
Miraji, shida ni nini hapa? Ni kweli kwamba tunakubali kwamba Duke Abuya ni bora kuliko Mudathiri haya ama kuna shida sehemu ambayo imemkuta Mudathiri? Mimi natamanigi zile simu Miraji, japo kweli namuona Duke Abuya anapiga.
Chagamba huu ni mchezo wa mpira. Sasa unapozungumzia mchezo wa mpira, mchezo wa mpira una matukio. Sijui unanielewa, kama unavyoona ile bahari, kuna kipindi inatulia, kuna kipindi inachafuka, kuna kipindi inajaa, umeona, kuna kipindi maji yanatoka.
Maji yanatoka.
Si unaona maana yake haijai. Ndio kama mchezo wa mpira. Mudathiri msimu huu toka aanze, umeona hana kiwango bora kile ambacho alichokionyesha msimu ulioisha.
Nakubali.
Lakini Mudathiri ni mchezaji mzuri. Kuna vitu viwili. Kacheza kwa muda mrefu, anahitaji mapumziko, umeona, au vile vile mabadiliko ya uchezaji, kwa sababu Yanga hapa kati umebadilisha makocha wengi sana.
Mapumziko.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kila kocha akija anakuja na kipenzi chake.
Anakuja na kipenzi chake eneo fulani.
Sasa inabidi wewe ujitafute uende kumuonesha kocha kama mimi ni bora. Kwa hiyo katika hivyo vitu viwili kimojawapo Mudathiri, umeona, kinamkuta.
Kinamkuta.
Mimi nahisi kwenye kucheza sana.
Mudathiri kwa kocha yoyote akija, akiwa kwenye ubora wake, akipata mapumziko ya kutosha, hakuna mtu akumweka benchi Yanga. Kwa hiyo ndio uzuri wa kuwa na kikosi kikubwa. Mudathiri anapumzika, umeona Duke Abuya anaenda kukupa kitu ambacho kikubwa. Umeona, unaona kabisa huyu akipata naye mwendelezo mzuri anaweza akanipa kitu kikubwa zaidi ya Mudathiri.
Miraji, mchezaji bora wa mchezo wa jana, mimi kwangu mimi naona kabisa alistahili kwa asilimia zote, pamoja na kwamba kufunga, lakini alistahili Pacome Zouzoua. Wewe una maoni yapi? Unaona kama Pacome alistahili au no doubt?
No doubt.
Yaani kwa mara ya kwanza mimi nafikiri nimeridhika.
Kwa Pacome. Kwa Pacome katengeneza assist ngapi?
Mbili. Na bado kuna zingine wamepoteza.
Na wamekosa watu ngapi?
Kwa kifupi jana timu ilikuwepo wapi?
So jana tu. Sio jana.
Ile ya jana iliyocheza jana.
Yaani sio jana kwa Pacome kwa Songea. Chagamba unamkosea heshima.
Tulitaka tuzungumze.
Pacome kwa man of the match kwa Songea au unamkosea heshima mzee wangu. Mpira unatakiwa kidogo Chagamba uwe na tahadhari ya maneno, uwe na heshima ya maneno. Sio unaelewa? Pacome ni daraja lingine, yaani daraja lingine. Ukimwona mchezaji yoyote anazungumziwa kwa ukubwa na nchi za Kiarabu, ogopa.
Hivi wanajua kama anazungumziwa na Waarabu eh?
Waarabu hawanaga unafiki kwenye ukanda wetu sisi. Waarabu hawana unafiki.
Hivi washajua kama anazungumziwa?
Kwani kipindi kile wanavyomchukua Miquissone hakuwa bora?
Alikuwa bora.
Wanavyomchukua Chama hakuwa bora?
Alikuwa bora.
Chagamba, Waarabu hawana unafiki. Wanavyomchukua Msuva hakuwa bora?
Alikuwa bora.
Waarabu hawanaga unafiki. Yaani Waarabu wana fitina ya mpira, lakini kwenye usajili Mwarabu angalia usajili wake, yani yupo tayari apoteze bilioni 7.
Ila anajua hichi kitu bora kwangu.
Lakini anajua kabisa kwa Chagamba hiki ni kitu bora. Ndio maana yeye anaangalia vitu hivi.
Viwili.
Unafanya nini? Umri.
Umri.
Basi.
Yaani ni vitu hivi.
Ehe, viwili, unafanya nini na umri.
Na umri wako je, mtadumu naye?
Lakini sisi usajili wetu santemu wa miemko, tunaona wachezaji wangapi wanasajiliwa kimiemko, wanasajiliwa ni mkomoe fulani, ni mkomoe fulani, lakini Waarabu iko hawana.
Na ndo anafeli.
Ndio maana Mwarabu mchezaji akifeli kwake, mashabiki walaumu kwa sababu ulimchukua kipindi sahihi. Wanamlaumu mchezaji mwenyewe, sio wewe uliomleta. Kama bwana wewe umechemka, tumekuona, na sisi ndo tulipendekezwa kwa viongozi waletwe.
Tumekuona na tulikuwa tushakuona kwamba walete wachezaji ambao watu wameshaona na maajabu yake. Huenda ndio maana hata Young African ilikuwa ni rahisi kumvumilia Stephane Aziz Ki, kumsubiri akae kwenye kii yake. Wakati huo walishamuona Asek kwamba huyu ni bora, ila hapa anapitia mpito kwa sababu tayari alikuwa tayari.
Wapo wachezaji Chagamba, sisi tunasajili bora, mona, na wakifeli wala hatuwalaumu. Mimi akifeli Budo, mimi siwezi kumlaumu waliomleta Budo. Mchezaji anacheza national team ya Zambia, mchezaji anacheza kwenye klabu yake ligi ya Zambia kwenye kiwango kilichokuwa kikubwa, sijui unanielewa. Sasa aliomleta umri unaruhusu, aliomleta kafeli nini?
Bana, nikukumbusha kwamba kwenye moja kati ya vile vitu ambavyo tulitakiwa tuvilete huku na tuvizungumzie ni ujio mpya wa uniform mpya ama t-shirt mpya staff wa Finest Online. Leo niko ndani ya jumba. Rangi ni ile ile kwa sababu ndo asili ya rangi yenyewe, lakini Miraji anaitamani, sema ndo hivyo tena.
Mimi nasubiri kesho siku ya uzinduzi wenyewe.
Miraji, tuzungumze sasa mchezo mkubwa ambao unakuja tarehe 2, Al Masry anawakaribisha ninyi. Mimi sitaki tubezi sana kwenye upande ambao tayari umeshazungumzwa sana. Nataka nibezi na wewe kwenye ule upande ambao unahisi umezungumzwa ni sahihi ama sio sahihi. Kumekuwa kuna maoni ya watu wengi mno, kila mmoja akizungumzia mchezo wa Al Masry. Na kwa kifupi sana sana, tusilete unafiki, tusimfiche mtu. Mechi imesharahisishwa, mnaonekana ya kwamba mnaweza mkashinda hata ugenini. Kwako maoni yakoje? Wengi wamezungumza hivyo, mnaweza mkashinda hata ugenini, akapigwa tu Al Masry.
Baadhi ya mashabiki, baadhi ya wachambuzi ndio wanarahisisha huo mchezo, lakini viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba wanajua ni mchezo mgumu.
Lakini Miraji na Kaizer Chiefs ilikuwa hivi.
Chagamba, Kaizer Chiefs, wachezaji, viongozi, mashabiki wote tulijua mchezo rahisi. Sijui unanielewa, lakini mchezo huu wachezaji, viongozi wanajua mchezo mgumu, na baadhi ya mashabiki na baadhi ya wachambuzi.
Unajua mchezo mgumu.
Lakini na Kaizer Chiefs watu wote tulikuwa tuna tahadhari, wachambuzi, wachezaji, viongozi, mashabiki. Ndio maana ule mchezo mbona ukawa mgumu, mlima ukawa mkubwa. Lakini mchezo huu, acha wachambuzi waseme mchezo rahisi, baadhi ya mashabiki waseme mchezo rahisi, lakini viongozi wa Simba Chagamba wanajua mchezo mgumu, wachezaji wa Simba wanajua mchezo mgumu.
Miraji.
Haki ya Mungu nakwambia Chagamba, tunajua hatua ya mtoano inakuwaje. Tunajua hatua ya mtoano inakuwaje.
Hatua ya mtoano.
Chagamba, sisi tungewadharau Bravo, wasingetupa bato kama lile. Tungewadharau Tungewadharau wa Tripoli, wasingetupa bato kama lile. Bravo. Umeona alivyocheza na nani? Na Coast.
Na Coast. Ulikuwa unaona kabisa mbona ule unatia goli lile.
Chagamba. Angalia Bravo, mwangalie Tripoli. Hao watu wote Chagamba sisi tungewadharau, wangetupa bato kubwa. Naona? Yani sisi ndo wangetusumbua zaidi kuliko wao kuwasumbua sisi. Sisi tunanielewa, lakini lile bato lilitokana kwa sababu gani? Sisi tulijua michezo hii migumu na wao walijua michezo hii migumu. Ndio maana Chagamba ukija kugundua, umeona ile michezo yote miwili nyumbani mpaka ugenini ilikuwa migumu. Kwa sababu gani? Sisi tuliweka pamba kwenye masikio yetu kuwasikiliza wachambuzi na baadhi ya waandishi wa habari kama hawa Bravo ni wepesi, lakini sisi tulijua kwenye group stage hatua ya mtoano hizi ni hatua ni ngumu.
Inabadilika.
Tripoli wamekuja tu juzi, angalia bato lotoa. Bravo angalia walivyomtoa Coast. Unaweza kusema mimi napiga nje ndani 5-5 hawa. Si unanielewa? Sasa kitu kama hiki hapa ndio kinataka kwenda kutokea kwa nani?
Nyumbani kwao.
Al Masry. Lakini nashukuru Mungu viongozi wangu wanalijua hilo jambo. Viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba na baadhi ya mashabiki wa Simba kama sisi tunajua mchezo ni mgumu. Tushatolewa na timu ambazo za ajabu sana kwenye hatua za mtoano.
Ndio.
Ushanielewa? Tahadhari hiyo si tunayo. Mimi kikubwa wachezaji nataka wapambane nyumbani, ugenini. Matokeo ya mpira yapo. Yapo Chagamba. Hata ukiwa bora unaweza ukacheza ukiwa bora kabisa.
Na matokeo yakawa kinyume.
Matokeo yakaa kinyume. Angalia Mamelodi Sundowns walivyocheza na Yanga. Daraja la Mamelodi Sundowns na Yanga Chagamba havifanani. Lakini angalia bato alotoa Yanga kwa Mamelodi Sundowns michezo yote miwili. Sijui unanielewa? Yale ndio matokeo ya mpira sasa. Umeona? Lakini Mamelodi Sundowns walijiandaa na Yanga walijiandaa. Wakaacha matokeo ya mpira yaamue. Yakaamua. Umeona? Mpira una njia nyingi sana kwenye kupata matokeo. Tunajua Mamelodi Sundowns walipata matokeo ya njia gani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tujipange ugenini na tujipange nyumbani. Kusuluhu ugenini sio kumtoa Al Masry. Ushanielewa?
Bado inaweza ikawa mtihani.
Ehe, sisi katutoa Udisongo. Umeona? Katutoa Udisongo ugenini bila bila.
Hapa moja moja.
Hapa Benjamin Mkapa shughuli uliona tena tumechomoa sisi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi kusuluhu, umeona? Kusuluhu Misri, tusiseme shughuli imeisha. Kwa Mkapa toki mtu. Tunatakiwa zile nondo zetu kwa Mkapa toki mtu tuzizidishe. Mpira sasa hivi umebadilika. Kokote unafanyiwa surprise. Kwani Mamelodi Sundowns mara ngapi anatolewa South Africa?
Yanga alishinda kufuzu goli moja tu.
Hapa tulipo sisi mara ngapi anatolewa?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi anatolewa na Waarabu. Na wanajua kabisa Mamelodi anapita. Tena anafanywa surprise ya aggregate ya magoli.
Kule kashinda goli kadhaa, akija huku anamtolea huku kama msimu uliopita.
Kule unakuta bila bila, huku unakuta 2-2. Hey, kama msimu uliopita kafanywa surprise. Umeona hapo hapo kwake. Sijui unanielewa? Hakuamini kile kitu. Kwa hiyo Chagamba, sisi tunawasikiliza wachambuzi, hatukatai. Na ukitaka kujifunza, sikiliza mona mawazo ya watu wote tofauti tofauti, wala usibague.
Tofauti tofauti.
Kuna kitu kichwani utaongeza. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunawasikiliza. Lakini mimi nachoshukuru Mungu, viongozi, wachezaji wamejiandaa kwa michezo yote miwili ni migumu. Kwa hiyo mimi hilo sina pressure. Haongee nani mchezo rahisi, haongee nani mchezo mgumu. Mimi naangalia viongozi wangu, naangalia wanajeshi wangu.
Wanaichukuliaje?
Basi. Lakini wanajeshi wakichukulia hize, viongozi wakichukulia hize, mimi nitaruka nao. Lakini mpaka dakika hii Chagamba nakwambia, mpaka dakika hii nakwambia viongozi wa Simba hawajapata usingizi toka wafike Misri. Yaani hawajapata usingizi hata dakika moja.
Miraji.
Wachezaji tu ndio wanapewa bwana pumzikeni. Wa viongozi wanapambana kuiandaa timu kwenye mazingira salama. Ushanelewa? Tupate matokeo Misri, tupate matokeo Benjamin Mkapa. Sijui unaelewa Chagamba? Tunaelewa Chagamba, tunaelewa wapi watu wanataka kutupeleka. Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo vinatokea.
Mambo mengi.
Mambo mengi sana yanatokea.
Manyangu nyangu.
Lakini haya mambo yote yanayotokea yataenda kuzimwa na pale sisi tutapoingia nusu finali.
Miraji. Umeona plate number wenzetu lakini? Umeiona chuma lakini?
Gaunton Park hiyo.
Umeiona chuma lakini?
Micharazo umeiona hiyo mdogo wangu? Chuma yangu hiyo. Hiyo ndo chuma mwenyewe mnya benzi hiyo micharazo, benzi mdogo wangu hiyo. Hiyo mara moja ndio ile ikitaka kwenda hapa hapa hapa. Alafu sasa mwambie Rama na dereva wangu vile vile.
Miraji msogea kwanza.
Kwa sababu sinajua mitaa bado sijaijua vizuri.
Hajaona plate number huku inakaaje?
Rama umeiona hiyo?
Msogea kwanza aione. Ina mgawanyiko wa namba 4.
Umeiona Gauteng Park hiyo?
HR 90 LF. Miraji mtumalize kwanza.
Kwa mtu ambaye hajawahi kufika South Africa, ile gari gani Miraji? Si Ferrari ile?
Ile Ferrari, wewe unafikiri huku kuna Toyota ST? Acha gamba Pole pole.
Miraji, tumalizie. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika South Africa, kitu gani umekiona kwa safari zako mbili ambazo mimi nimekuja na wewe, achana na zile za kabla, ambacho umekiona unatamani mtu akijue?
Chagamba ukiacha hali ya hewa, mimi kinachonifurahisha miundombinu ya uendeshaji wa mpira wao.
Mimi cha kwanza hali ya hewa.
Viwanja vizuri, si unanielewa, timu ambayo unavyosikia Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, yani mazingira yao wanaendana na ukubwa wao. Tofauti sisi unavyosikia Simba na Yanga. Havifanani kabisa yani.
Havifana.
Havifanani na mazingira.
Na mimi kitu ambacho
Si unanielewa, ukiacha hali ya hewa. Hali ya hewa jua Chagamba, hata ukienda Zambia, hali ya hewa haifanani na Tanzania.
iko tofauti. Malawi pia iko tofauti.
Unavyoenda Malawi, umeona? Mimi naangalia miundombinu kwanza. Umeona ya kitu ambacho kilichotuleta huku. Ushanielewa? Sisi kilichotuleta huku ni mwaliko ya kujifunza kitu kwenye uendeshaji wa mpira wa South Africa.
Unaendaendaje huko?
Tumeletwa na familia ya African Joy, tuje kula sikukuu na hapo hapo kuna kitu tujifunze. Hatuna siku nyingi, maana yake tarehe 3 tunarudi nyumbani. Umeona, kwa sababu muda wetu wenyewe ambao tuliopewa kutoka katika vibarua vyetu ni muda mchache. Kwa hiyo tumeomba likizo ya sikukuu, tunakuja kula sikukuu huku tunajifunza kitu.
Bana, mimi na Miraji tumemalizia hapa, lakini tunataka twende tukawatembelea African Joy tuone mpira wa kwetu Tanzania unazungumzwaje na watu ambao wanaishi huko South Africa ambao ni Waswahili ama Watanzania ambao wanaishi huko wanauzungumziaje. Sisi tumemalizia hapa, tumeweka kituo sawa ya kwamba baba wa bima ndo watu pekee ambao wanaweza kukupa wewe bima katika huruma ama bima katika changamoto ambazo unazipata. Wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji kama Benzi hiyo. Sema gari za huko zina muonekano fulani hivi Miraji.
Chuma yangu
Uje bize.
micharazo. Jipange mdogo wangu.
Bwana, mimi na Miraji tumemaliza. Usisahau kwenda Victoria Place barabara Bagamoyo floor namba 1 pale ukapate bima kulingana na kile ambacho kinaendana na wewe, lakini usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Nao wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukran sana. Huku plate number zinakuwa ni 8, tarakimu pamoja na herufi umomo. Zinakuwa 8, zina mgawanyiko wa 2 2 kama ukiangalia pale.